Hii wizara, Mheshimiwa Spika, katika kuibiwa hii wizara ndio inaibiwa. Yaani hakuna sehemu tunaibiwa kama Wizara ya Maji. Walijionea wenyewe, ndugu Aweso amejionea wenyewe walipofika Kirando. Mheshimiwa Injinia Kamwelwe amejionea mwenyewe alipofika Kabwe. Miradi ya kusadikika. Yaani ni miradi ya ajabu ajabu. Kabla ya wiki moja hajafika Mzee Kamwelwe pale, tenki lilibomoka kidogo liwe na wanafunzi. Yeye mwenye shahidi aliona. Alifika ndugu Aweso mwenyewe akasema hii miradi kusema kweli wanapeana kijomba kijomba, kishangazi shangazi. Hii hakuna kusema ukweli. Mradi wa Kamwanda Kirando, Mheshimiwa Spika, takusomea. Mradi huu umeingiwa mkataba wenye gharama ya shilingi bilioni 7.7 na mkandarasi Wimbe. Mkandarasi ni klasi 5 ambaye uwezo wake ni 750 milioni, Mheshimiwa Spika, lakini akapewa kijomba kijomba mara 10 zaidi. Maelezo ya bodi ya usajili wa kandarasi tarehe 4 mwezi wa 7 17 yalieleza kuwa mkandarasi huyu hana sifa za kutekeleza mradi huo. Haikutosha, hata garantia ya benki hakuweka, Mheshimiwa Spika, hana uwezo. Baraza la madiwani Nkasi lilimkatalia, lakini alikwenda baada ya kusimamisha mradi akaenda kukopa mabomba Kahama, akaleta mabomba Kirando. Yaani ni wizi wa hali ya juu. Tukaziwia 800 milioni. Na huyu mkandarasi nizungumza hapa awamu iliyopita, awamu ya 4. Huyu mkandarasi ndio alipewa 210 milioni kwa mradi wa maji Kamwanda. Alikula hela, hakuna chochote kilichofanyika. Huyu mkandarasi tenda yake haikutangazwa, siri haikutangazwa. Ni ujambazi wa hali ya juu, hakuna kutangaza. Na huyu mkandarasi huyu ni jambazi, na miradi mingi ya mkoa wa Rukwa huyu bwana kaingia, haitoi maji. Nenda Matala, mradi wa 450 milioni hakuna maji. Yaani miradi ya Nkasi mzani ni Zaire kule Kongo, hawezi kujua watu. Lakini miradi yote ya Nkasi ni wizi, ni wizi, ni wizi. Hakuna hata mradi mmoja ambao unasema unatoa maji na beki halali. Mheshimiwa Spika, inasikitisha sana. Awamu ya 4 hapa imetoa bilioni 1 kwa ajili ya bwawa la Mfili. Alikwenda waziri wa TAMISEMI, naibu waziri ndugu yangu, shemegi yangu Kakunda, kwenda kuangalia ule mradi, thamani yake haifika hata 350 milioni kwa ushahidi kabisa. Leo wanatoa 300 milioni kwenda kuweka mabomba, sijui kuweka mashine pale kwenye bwawa. Bwawa lenyewe lina maji, amechimba kwa 350 milioni. Ujambazi wa hali ya juu. Leo mnasema kwamba hii wizara kusema kweli inaibiwa, hela zinatoka kule zinarudi huku, na viongozi wakubwa ndio wenye miradi hii wanajulikana kwa ushahidi, wananitafuta mimi tuzungumze nao, na mimi nawakatalia. Ati mbunge nyamaza ili waibe zaidi, haiwezekani. Miradi yote, mradi wa Isale Kate wanakwenda kuweka, mheshimiwa Makata, sina mikataba hii hapa, wamefuta futa yote, wanaongeza mradi, wameongeza milioni 24, haijulikani za nini, milioni wanaweka 300 milioni hati kuziwia maji tu pale chanzo cha maji tu ili kuja huku 300 milioni. Ndugu zangu, kodi ya wananchi, tuoneni uchungu. Hii ni kodi ya wananchi. Serikali mzee haifyatui noti na haifyatui, ni kodi ya wananchi. Haiwezekani. Walikwenda kujionea mawaziri wenyewe. Injinia kama kwenda kuona kule Kabwe, sola wameweka sola za feki feki tu, betri feki feki tu, alikwenda kuona mwenyewe. Tenki kidogo ile wanafunzi kwenda kuona mwenyewe. Ndugu Yesu afika paka Kirando, wakandarasi kawaambia mbele wachoko. Sasa nataka kujua mradi wa Kirando umesimama leo miezi 6 na mkurugenzi kasimamishwa kazi. Nataka kujua mradi wa Kamwanda utaanza lini kutoa maji. Tumeziwia wizi huu. Wizi ulikuwa umeibiwa zaidi, huyu ukipiga mahesabu zaidi ya bilioni 3 ilikuwa ziende. Mimi ndo nimeziwia huu. Na stahili sifa. Hata akichunguza mradi wa Isale Kate kuna wizi. Miradi yote ya Rukwa ukichunguza ni wizi wa mabilioni ya hela. Ni kweli lazima tume itumwe, kila mradi wa maji uchunguzwe. Haiwezekani rais anajitahidi kukusanya pesa, idara ya maji ndio maana kusema kweli ni kama mfereji. Ndio maana kaita idara ya maji, unatoa watu, unamwaga tu. Ndugu zangu, tuona uchungu na nchi hii. Hatuwezi kukubali kuibiwa namna hii. Wizara moja imebaki, maji ni uhai. Na Manyara tunapata maji 16%. Leo mnasema vijijini maji asilimia, na Manyara maji yako wapi? Nilizungumza hapa mimi nakaa mbunge siku 3 sikogi. Siku 3 sikogi, na Manyara kuna maji yako wapi? 16% na Manyara maji. Hata zaidi.
Hakuna mradi umekaribia, hata mradi kama unatoa maji ukilinganisha na fedha mzee, ni balaa tupu. Hata mimi sikusomea wewe engineer, sikusoma mahesabu, lakini huwezi kunidanganya. Huwezi kunidanganya. Bea bomba inajulikana. Nilizungumza hapa miaka iliyopita. Kweli mna uchungu, nimemwambia, na alikuja paka waziri pale aliyetoka, tukamwambia usilipe hizi hela. Usilipe 300 milioni hizi kwa hili bwawa, maana hili bwawa thamani yake haifiki 900 milioni, lakini cha ajabu alilipa hela. Kana sikia kutoka. Ndio maana rais akipita sema kama tendo kandarasi. Msaidieni rais ndugu zangu, yuko peke yake. Hebu muoneni huruma. Haiwezekani mtu anachimba bwawa 300 milioni, mnamlipa 900 milioni. Na tuliziwia. Alikuwa Zumba. Zumba siku hizi ndio naibu katibu mkuu hapa TAMISEMI. Alikuwa kwenye bwawa na akasema huyu mhandisi ondoka naye na hizi hela msilipe, lakini walilipa. Zumba shahidi, naibu katibu mkuu TAMISEMI. Tuseme aje sasa sisi? Mbunge anaziwia, rais anaziwia, mkurugenzi anaziwia, DC anaziwia, lakini lazima kijanja kijanja. Ndio tunasema huku wizarani kuna mtiririko, kuna wizi, kuna ujambazi. Mimi sifichi, sili kwao. Mimi nakula langu halali hapa, naambia ukweli kabisa, anayechukia achukie. Hizi kazi wanapeana kijamaa, kijomba kijomba. Mtu hana guarantee ya benki, hana chochote, anapata ile 10%, 15% ndio anakununua magari na mabomba. Leo mradi wa Isale umesimama, kapewa bilioni 1.1, kaenda kununua magari mawili, kaenda kununua mabomba, kaishiwa hela. Andika certificate, hakuna chochote. Ndugu zangu, tuangalie hii miradi, nani anaichunguza mpaka kupandishwa thamani? Mradi wa bilioni 3, bilioni 4 kwa bilioni 7. Nataka mradi wa Kamanda kuanzia sasa, Mheshimiwa Waziri, kaufanyie mahesabu uanze kazi. Wananchi hawana makosa. Au mimi kosa langu kusema panatokea wizi ndio amesimamisha mradi? Maana mimi ndo nimesema pana wizi. Baada ya kusema kuna wizi, 800 milioni hakupewa na mradi umesimama. Wananchi wanateseka, hawana maji. Kosa lao nini? Ningeachia mradi tungeibiwa hela zaidi ya bilioni 3.5. Zaidi ya bilioni 3.5. Hata mtu akili kihesabu kidogo tu. Mradi wa kutoka Kate mpaka Isale bilioni 5.4 na unakwenda kilomita zaidi ya 30. Mradi wa Kirando unachukua maji ziwa Tanganyika nusu kilomita bilioni 7.7. Ndugu zangu, hebu nyenyewe semeni ukweli. Sema hata mtu mpumbavu wa kusoma darasa la pili atajua hesabu. Atajua hesabu. Mradi Mheshimiwa Spika wa kutoka Kate kwenda Isale una supply vijiji 7 njiani, kilomita 35. 5.4 bilioni. Na hapo hapo bado kuna wizi ndani yake.
Mheshimiwa Keissy, na kuongeza dakika 5.
Asante.
Aliye kidogo, aliye kidogo, Keissy, aliye kidogo.
Vijiji vya Nkasi Mheshimiwa, karibuni vyote havina maji. Vyote havina maji. Kata ya Mkwamba yote haina maji, vijiji vyote havina maji, wala kisima hakuna. Visima amechimba wakati wa Mzee Nyerere, leo havitoi maji. Tuna matenki Kirando Mheshimiwa, tangu enzi ya Nyerere bado Rukwa iko chini ya mkoa wa Mbeya.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Matenki mawili.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Toa taarifa.
Endelea Mheshimiwa Keissy, endelea, endelea.
Kijiji cha Itindi, kuna kijiji cha Isale, Liele, Masoro, Katongoro, Kakoma, Ipanda, Mbwendi havina maji wala kisima hata kimoja.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Na sipokei taarifa, mwacha endelee, mwacha endelee.
Wananchi wanafukua maji kwenye madimbu wakati wa masika kama panya. Hela itakwenda wapi?
Mzee mwenzangu, mzee.
Serikali inatoa hela Mheshimiwa Spika, serikali inatoa hela, lakini watendaji ndio wanaiba hela hizi. Haiwezekani kwa Nkasi, mimi silaumu serikali hata kidogo. Serikali inatoa hela, lakini hela zinaliwa na wajanja wajanja, wanapewa hela kijomba kijomba, kishangazi shangazi. Amesema hesabu la hapa. Ni kweli yule mkandarasi hata kule Mtwara alikula hela, wala sio uongo, wala sio uongo. Kusema kweli ni hatari. Maji ziwa Tanganyika hapo, wananchi hawapati maji. Mheshimiwa, ni kitu cha ajabu kabisa. Mradi wa bilioni 7.7 ilikuwa tayari kwenye pipe na anapewa hela hawa mapema kabisa. Walitaka kumpa bilioni 1 wakati hakuna kitu. Mradi wa Isale amepewa bilioni 1.1. Nataka TAKUKURU akachunguze miradi yote wilaya Nkasi. Na TAKUKURU amesha kwenda kule, amekaa mwezi mmoja unusu. Niliwaomba kakae kule mkoa wa Rukwa TAKUKURU. Nilimwambia mkurugenzi wa TAKUKURU mimi, kaangalia miradi ya wilaya mkoa mzima wa Rukwa, mkoa mzima wizi mtupu. Wote mti na sijui kama nchi nzima inawezekana hivi nchi nzima. Lakini kwetu kule mzee walifanya kule ndio wajulikani, maficho.
Maficho kule Nkasi walifanya maficho, lakini namshukuru ndugu Aweso aliwaambia kandarasi mbele ya uso wake kwamba nyie hapa mtakula. Mwenyewe waziri wa maji alifika mpaka Kabwe akashuhudia tenki mheshimiwa linawekwa maji, baada ya maji kujaa linapasuka lote pwa. Na mpaka leo mheshimiwa waziri hawajajenga ile tenki. Na kuambia tulikuwa na wewe mpaka leo hawajajenga ile tenki. Yule mkandarasi haja kuambia wewe mimi tunajua ile kitu gani.
Mheshimiwa Keissy, inatosha, nakushukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.